Tunaposhindwa kujifanyia maamuzi juu ya maisha yetu, tukitarajia kwamba kuna watu kadhaa ambao wao wako responsible kwa ajili ya maisha yetu, furaha yetu, kila kitu chetu, inamaanisha sisi tutakuwa watumwa wa wao. Hatuwezi tukaenda mbele, hatuwezi tukasogea kwa sababu tunataka tu watu fulani wao wafanye ili sisi tuweze kunufaika. Jinsi ulivyo, Mungu amekuumba kwa namna kubwa sana na kwa namna ya kipekee sana. Tumeumbwa kwa ajili ya kuja kuleta solution. Tumeumbwa kwa kila mmoja na upekee wake alionao ndani yake. Kwa kitu cha msingi ni sisi kuweza kupata taarifa njema ambazo zinatueleza upekee wetu, ili mwisho wa siku zile taarifa zikiwa ndani yetu tukazimeditate mchana na usiku, na neno lake Mungu lipo, kwa sababu njia zetu zinatoka kwake, inamaanisha tutakuwa imara zaidi katika yeye. Namna tutakavyokuwa tunaishi, tutakuwa tunatoa solution ya baadhi ya mambo. Namna tutakavyokuwa tunaishi inamaanisha tutavutia baadhi ya watu kuja katika maisha yetu, lakini pia tutaondoa baadhi ya vitu ya tabia ziweze nini kuondoka katika maisha yetu. Tuna mwili wa kawaida, lakini tuna spirit, tuna roho, na assignment zetu zipo katika spirit, ila miili ipo kwa ajili ya kutumikia ile assignment ambayo Mungu anakuwa ametupa ndani yetu. Ila muda mwingi unakuta mwili unatuvuta sana, tunashindwa kuona sasa upande huu wa pili nini, upande wa roho. Biblia inasema enendeni katika mwili, enendeni katika roho, kama mtatimiliza tamaa ya mwili. Kwa maana tunapoenda katika roho inamaanisha ile calling yetu ikiwa kubwa, ule upekee wetu ukiwa mkubwa, tukajikita mali zetu, kila kitu, akili yetu, muda wetu tukauwekeza pale, inamaanisha kwamba sisi tutaishi, sisi tutakuwa sehemu ya solution kulingana na upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna watu au kama kuna mahusiano ambayo inabidi yaje, itabidi yaje kwetu kwa ajili ya kuweza kuamsha, kwa ajili ya kuweza kutukumbusha, kwa ajili ya kuweza kusupport ile assignment iliyo ndani yetu. Muda mwingine tunaweza tukajikuta tumepitia kweli katika hali ngumu, labda naona sasa mbona imekuwaje, imekuwaje. Mungu anasema anatumia mema na mabaya katika kutupatia mema. Yote anatumia katika kutupatia mema sisi. Lakini swala la msingi inabidi tuwe na uwezo wa kuweza ku catch up, wa kuweza kujua kwamba hili mbona limetokea kwa mfumo huu, inamaanisha hili limekuja kutumikia hii calling ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwa namna moja, mbili, tatu. Kilicho cha Mungu hicho kama ameweka ndani yako, mataifa yatakuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika hicho ambacho ameweka ndani yetu. Tumeambiwa tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Sisi sio mikia. Tutakopesha, hatutakopa. Ina work na inafanya kazi, lakini tu endapo ukimkaribia Mungu, ukajua njia zako, ukaishi katika upekee wako na ukawa responsible, ukawajibika katika kufanya yale ya kupasayo kuyafanya, vitu vingine vyote vitaenda mbali na wewe. Vile ambavyo inabidi vije kwako vitakuja, vizuri na vibaya. Vibaya tukumbuke ni kwa ajili ya kufanyaje? Kutuimarisha. Itakuja kama jaribu, itakuja kama namna ambayo inatusogeza kwenda mbele. Biblia inasema tulipata jaribu, lile jaribu wakati tumelipata halikutuzidi kipimo chetu, lakini bado Mungu aliweka njia kutokea kwenye lile jaribu. Kwa maana gani? Kila linalotokea inabidi tuweze kujifunza, liweze kutuimarisha, ili tuweze kutufanya tuweze kuwa imara katika yeye na tuweze kuishi katika kusudi ambalo Mungu alitarajia tulifanye. Tusidhani kwamba watu fulani wako responsible kwa ajili ya furaha yetu, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nini. You are responsible. Unawajibika kwa ajili ya maisha yako, na wewe utalipa, wewe utahukumiwa kulingana na kile ambacho Mungu alikuambia uje ufanye, and not otherwise, si vinginevyo. Kwa hiyo tujikwipe katika neno la Mungu. Mahusiano mengine ambayo tunaona kama yanakinzana na sisi moja kwa moja, twende mbele za Mungu, tumuulize Mungu, katika hili jambo gani inabidi nijifunze hapa? Sielewi, naona nimechoka, lipi linipasalo kulifanya? Mungu atatupa hekima kubwa zaidi ya kuweza kuenenda, kuendelea na kuweza kujifunza na kuweza kuwa washindi katika yeye. Hatujaumbwa tu kuwa mediocres, tumeumbwa kuja kuishi, lakini tutaishi kulingana na tutakapojua kusudi letu, purpose, our calling. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, nimefurahi kwa kunipa muda wako kunisikiliza. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.